Kwanza namshukuru Mungu, lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru na kumpongeza sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa maono yake. Mimi kama kijana ni mbunge, ametutendea haki sisi wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewatendea haki wa Tanzania kwa namna gani? Ukiachana na waziri mkuu wake Kassim Majaliwa, mimi kwangu namuona kama mzazi, namuona kama mlezi. Sisi wengine tumemaliza tu vyuo vikuu, tumekuwa wabunge, lakini tumepata bahati ya kuteuliwa kuwa naibu waziri. Sikuwahi kuwa na experience yoyote ya kiutendaji katika serikali. Uwepo wake kipindi kilichopita kama waziri mkuu alitushika mkono, alituongoza, alituelekeza kuwapambania Watanzania na kuipambania serikali yetu katika kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo makubwa sana. Kwa kikubwa kwangu ni kiongozi wa mfano, kiongozi mwenye maono na kiongozi mchapakazi.
Na kama ulivyosikia ni kwamba tumempigia kura asilimia 100, kwamba wabunge wote walikuwepo zaidi ya 350 na kitu, ambapo tumempa kura za ndio. Hii inaonyesha kwamba waheshimiwa wabunge wote wameridhia na kumkubali Mheshimiwa Majaliwa kwamba ndiye anayeweza akafaa kuendelea na nafasi ya waziri mkuu kama alivyopitishwa au kuteuliwa na Mheshimiwa Rais. Kwetu sisi wabunge tumefarijika sana kwamba katika kipindi cha miaka mitano iliyopita Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimuibua yeye kwa maana ndiye aliyemuona katika kipindi chake cha miaka mitano kwamba ndio waziri mkuu anayefaa. Hakika amefanya kazi nzuri sana, na hili nampongeza Mheshimiwa Rais kwa uono wake wa kuweza kutambua qualities, zile sifa za Mheshimiwa Majaliwa alizokuwa nazo, hakika zimekuwa ni za kweli kabisa, kwa sababu ameweza kumshauri na kumsaidia kuweza kufanya kazi za kuongoza serikali kiasi kwamba mafanikio makubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais ameyapata ni dhahiri mkono wa Mheshimiwa Majaliwa umo ndani yake, hasa hapa bungeni, kwamba yeye ndio msimamizi wa shughuli za serikali ndani ya bunge. Kwa hali hii nina hakika kabisa kwamba katika kipindi kingine cha miaka mitano inayokuja Mheshimiwa Rais atakuwa amepata timu moja nzuri sana, yeye mwenyewe rais, makamu wake na Mheshimiwa Waziri Mkuu watakuwa wametengeneza timu ya watu watatu ambao hakika itakuwa ni timu itakayotuletea maboresho makubwa sana katika nchi yetu, manufaa makubwa katika nchi yetu, na yale maneno kwamba yajayo yanafurahisha hakika yanakwenda kutimia.
Kwa jina anaitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma, ambaye nimemaliza kipindi changu cha miaka 5 na sasa nimepata miaka 5 mingine. Nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa ushindi mkubwa wa asilimia 84 point ambao ameupata, lakini pia ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi ambao umepatikana, na hatimaye sasa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wabunge wengi ni wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa kufanya uteuzi mzuri wa waziri mkuu ambaye ni Kassim Majaliwa Kassim, ambaye kimsingi amefanya kazi kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Ni waziri mkuu ambaye ni mchapakazi lakini mwenye weledi, waziri mkuu ambaye ni mnyenyekevu lakini ni wa viwango vya hali ya juu. Amekuwa akifanya kazi wakati wote, hata tunashuhudia wakati mwingine matukio mbalimbali ya kitaifa ambayo yanasababishwa na majanga mbalimbali, amekuwa akijitokeza mara tu kunapotokea matatizo mbalimbali kuhusiana na wananchi wa Tanzania. Mfano, tukamshuhudia pale Morogoro palipotokea ajali kubwa ya moto ambapo watu zaidi ya 100 waliweza kuungua na kupoteza maisha. Lakini pia tumeshuhudia Mheshimiwa Waziri Mkuu alipojitokeza pale Bukoba na kuweza kusovu matatizo mbalimbali. Lakini pia tumeshuhudia kule Ukerewe baada ya ile meli kupata ajali, alikuwepo kule, amefanya kazi kule, ameshirikiana na wananchi katika hali ya majonzi, lakini katika kuokoa namna ambayo wale wengine walikuwa wamebaki ndani ya meli, lakini ameweza kusimamia, hatimaye mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunamtakia kila la heri sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa ambaye tumefanya naye kazi kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Tumeshuhudia ambapo alikuwa akitenda haki kwa wabunge wote, Na wote tumeishi kama familia na ndugu. Lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo Mheshimiwa Kassim Majaliwa amekuwa akichukia swala la rushwa, akipambana na mafisadi na hatimaye kuchukua hatua pale anapoona kwamba watumishi wa umma wanafanya visivyo.
Kwa jina naitwa ndugu Yahya Alhamisi, ni mbunge wa Zanzibar kijini Matemwe. Uteuzi wa rais, wa uteuzi wa waziri mkuu nimefarijika sana kwa sababu ni mtu ambaye ni mchapakazi na anakwenda spidi ambayo anaitaka mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo kwa wabunge wote tumefarijika sana na tumefurahi sana kurudi jina la Mheshimiwa Majaliwa.